Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko tayari kufuturu hapa sisi katika Markaz Al-Halafi. Hadithi ya leo ni aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazalu annasu ala khairin ma ajalu alfitr. Mtume anasema watu hawatoacha wako kwenye kheri ikiwa watafanya haraka kula kufuturu baada ya kufunga. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatubainishia kwamba kheri zote ziko katika kula mapema baada ya kufungua. Yani sheria pia imetuhurumia sisi baada ya kushinda njaa na baada ya kuzama jua au mwadhini kuadhini, Muislamu haraka upesi achukue cha kufungua akate somo yake kwa sababu ya ile somo ambayo kwamba ameshinda nayo. Pengine hadithi hii tutaiona katika faida zake ni kufungua ni saa ngapi na kufungua na kitu gani. Kwa hivyo Muislamu anafungua baada ya jua kuzama, hiyo ndio time ya kufungua. Usiseme je, mwadhini akiadhini? Ndio, mwadhini anaadhini kwa sababu jua limezama. Yale ni mahesabu ya wanachuoni washayapiga kwamba jua likizama ndio wakati wa mwadhini ndio anaadhini. Sasa kitu muhimu hapa ni kuchunga. Je, wewe mwadhini ameadhini umefungua? Kuna watu wengine maneno haya wanayachukulia ni maneno ya kipuzi. Mwadhini anaadhini, yeye ana shughuli zingine. Mwadhini anaadhini, yeye sio atandika kitu fulani. Mwadhini anaadhini afanya hivi, hafuturu. Lakini ukimuuliza kwambia nitafuturu, usijali bwana. Sasa sielewi, anataka kuonekana shujaa ya kwamba yeye hajali mambo ya somo, hayamsumbui. La hasha wakalla, ni kufungua haraka, kumbe ndio kuna kheri hapo. Wafungua na nini? Wafungua na tende, ikiwa umepata tende, ikiwa umekosa maji. Kwa nini tende? Kwa sababu tende ndio alikuwa akifungulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tumekosa tende ni maji ya kunywa. Tende kwa sababu madaktari wa sasa wametuambia tende ina madini yote, proteins, vitamin, glucose na kila kitu. Sasa ukiila tende tatu wewe ukinywa na maji, itakuwa umepata uwezo wa kuregesha zile damu ambazo zimeteseka kwa sababu ya kufunga siku nzima, na hiyo tende inaweza ikawa chakula na maji peke yake. Kwa hivyo ala tushikamane na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.